Hali gani mpenzi mtazamaji, hii ni SI News TZ. Tunaendelea katika mfululizo wa yale yanayoendelea katika vita ya nchini Ukraine. Mji mkuu wa Ukraine Kiev unakabiliwa na mashambulio ya anga ya Urusi, amesema meya wa Kiev, likiwa ni shambulio la 9 mwezi huu. Huku ripoti zikitufikia kuhusu milipuko katika mji huo, Vitali Klitschko anasema moto uliwaka katika wilaya moja ya mji huo unaosababishwa na kuanguka kwa vifusi vya jengo. Vyombo vya habari vya Ukraine vinaripoti kwamba makombola ya Urusi yalifyatuliwa kutoka kwenye ndege katika jimbo la Caspian. Awali, usiku wa kuamkia leo, tahadhari ya mashambulio ya ndege ilitangazwa tena nchini Ukraine. Kufikia saa 10 alfajiri kwa saa za maeneo hayo, tahadhari hiyo ilitolewa kwa maeneo yote ya nchi. Maafisa wa mji mkuu wa Ukraine waliwaambia watu nchini humo watafute maficho. Uvamizi wa anga unamaanisha mashambulizi. Raia walishauriwa kuhamia katika maeneo ya kujificha au kuzingatia sheria ya kukaa kwenye sehemu zenye kuta za majengo ili kuepuka kupigwa na mashambulio, taarifa ilisema ya utawala wa jiji la Kiev. Iliripoti kuwa mfumo wa ulinzi wa mashambulio ya anga unafanya kazi katika majimbo mbalimbali ya nchi. Wavuti wa habari wa Suspilne unaripoti kuhusu vilipuzi katika majimbo kadha wa kadha katika mji mkuu wa Kiev na baadhi ya maeneo mengine. Adui anashambulia kwa makombora ya kusafiri masafa tena. Vikosi vya ulinzi katika jimbo vinakabiliana na mashambulio ya anga kwenye maeneo yanayolengwa. Usiache kutufuatilia, endelea kuwa nasi kupata kilicho bora. Asante.